Swala la kukusanyika sio kama sisi tunaanzisha, ni swala ambalo la kawaida ile walikuwa nalo Yesu waliotangulia. Lakini wakikusanyika kuna namna walikuwa wanafanya. Sasa amesema kama ilivyo desturi ya wengine. Sasa kumbuka hao wengine hujui kwamba walipokusanyika walikuwa wanafanya nini. Kwa hiyo lazima mtu mwenye akili timamu anayesoma Biblia kwa kutaka kujua ajiulize hao wengine walipokusanyika huwa walikuwa wanafanya nini. Kwa hiyo nasema hivi, na wala msiache kukusanyika kama ilivyo desturi ya wengine. Swali ni hili, hao wengine ni kina nani? Na walipokuwa wanakusanyika walikuwa wanafanya nini? Amen. Ehe. Endeleza.
Bali tuonyane.
Cha kwanza, wanapokusanyika watakatifu. Amen. Wanapokusanyika watakatifu kama hivi, jambo la kwanza la kufanyika ni kufanyaje? Ni kuonyana. Ni kuonyana. Tunaonyana kwa sababu gani? Kwa sababu wote hapa tuna target moja ya kwenda mbinguni. Sasa mbinguni kuna kanuni zake za kuweza kufiti kwenda. Kwa wengine wameokoka leo hawajui kanuni. Kwa hiyo tukikutana nao hivi tutaona bado wanasema uongo. Kwa hiyo tunapokutana hivi na tunaambia uongo ni dhambi. Kwa hiyo kutokea pale siku ile anaondoka akijua kumbe uongo ni dhambi. Kwenye safari hii ya kwenda mbinguni swala la uongo ni dhambi. Katika kukusanyika amefahamu hilo kwamba uongo ni nini? Ni dhambi. Cha kwanza muonyane. Amen. Amen. Kwa sehemu ni sehemu gani sahihi ya kuonyania? Kanisani. Kwenye makusanyiko. Amen. Ndio naweza nikamwona kahaba mtaani kule, nikimwambia acha kahaba, sio kwamba ni dhambi, hapana, lakini sio sehemu yake rasmi. Inabidi nitumie mbinu yoyote ya kuleta wapi? Kanisani, kwenye kusanyiko. Akishafika hapa nikimwambia hiki unachofanya ni dhambi au kile ulichokuwa unafanya ni dhambi, kuna uvuvio wa kimungu unaingia ndani yake, kuna hofu ya kimungu inaingia ndani yake. Akitoka pale kurudi kule, ana ufahamu mwingine tofauti na wale ambao alikuwa nao kule. Amen. Amen. Kwa hiyo unaruhusiwa ndio kumuonya mtu akiwa anafanya dhambi eneo fulani, lakini kwa hekima zaidi, kama utamsaidia sana, ni kumtoa kwenye eneo la tukio, umlete kwanza kanisani. Akija kanisani, kuna roho ya utulivu itamuingia, kuna roho ya unyenyekevu itamuingia, kuna roho ya utii itamuingia. Ukimwambia uongo ni dhambi, kwa sababu ulimkuta anasema uongo, alafu ukamtoa kwenye eneo la uongo, ukamleta sehemu takatifu, kwa roho ya Mungu inaingia ndani yake. Kwa kuanzia pale anafahamu uongo ni dhambi. Kwa akitoka nje ya kanisa akidanganya tu, Yesu sauti inakuja tena, uongo ni dhambi. Amen. Amen. Kwa hiyo tunapokusanyika hapa, lakini tulikuwa hatujui lengo hasa ni nini. Kwa hiyo lengo la kwanza kuonyana. Na kwenye kuonyana kuna mambo mengi, sio kwa wageni tu ambao wanaweza kuokoka. Hata sisi tukiwa hapa ndani kuna tabia zingine zitakuwa zinainuka inuka, ambazo tabia sio kama za kwako, zinainukia huko kanisani. Kwa hiyo mimi kama mtumishi nikikuona nitaziona. Sasa sitakufuata kwa mume wako kule nikuonye. Hapa. Mfano mzuri, tunatafuta kwenye eneo la uchumi na mambo mengine mengi. Umemwona dada fulani amekuja amependeza siku ya kwanza, wewe nguo yako ni ile ile. Siku ya pili nguo yako ni ile ile. Kuna karoho kawivu kakaingia, ukaanza kumtenga au ukaanza kujua na wewe hufai. Ukaanza kusema mimi pale wale marafiki ni wenye uwezo tu, mimi sina uwezo wa kukaa nao karibu. Kwa mimi nitakuonea hapa. Nitakwambia hapana, pamoja na hali hiyo ulionayo Mungu anakupenda. Kama wale wameinuliwa na wewe utainuliwa. Kwa hiyo tulia tu kwenye kumpenda Mungu na wapende wenzio, usiwatenge. Kwa hiyo unaanza kusema aha, kumbe pamoja na hali nilionayo bado napendwa. Kwa hiyo utachangamana nao vile vile na upendo wa Mungu unakuwa ndani yako. Mwisho wa siku unaanza kubarikiwa. Amen. Amen. Lakini pia kuna tabia zingine za chuki zinaibuka huko kanisani, kuchukiana tu kwenye bila sababu tu. Fulani kanisa na mtumishi. Na mimi nataka karibu na mtumishi. Unaanza kumchukia yule ambaye yuko karibu na mtumishi. Baadaye kujiuliza hivi, kwa nini huyu yuko karibu na mtumishi? Ana kitu gani ambacho anakifanya mtumishi anabarikiwa nacho? Na mimi nikifanya, unaanza kuwa na nini? Na wivu. Wivu unazaa nini? Chuki. Si ndio? Sasa mbinguni wenye chuki wanaenda? Hawaendi. Kwa wapi itakuonyea? Kanisani. Na ukiona mtu anasema hivi, mimi siendi kwenye ile kanisa kwa sababu mtumishi anaongea kuhusu watu au mtumishi anasema sana watu. Watu wa Mungu. Unataka mtumishi ahubiri kuhusu ng'ombe? Mtumishi ahubiri kuhusu miti? Anahubiri kuhusu nani? Ninyi. Kwa nikikemea tabia yoyote, ni usisikie vibaya. Ndio kazi yangu mimi. Yaani usikie vibaya nikisema hivi, jamani ng'ombe wangu kule wameshiba wamezaliana, sikia vibaya. Lakini nikisema hivi, nyie mnaniudhi, hamwabudu Mungu kwa kumaanisha. Msikie vibaya, furahini kwa sababu nawatengeneza na waonya, na ndio mapenzi ya Mungu. Haleluya. Haleluya. Kwa lengo la kwanza la kukusanyika ni kuonyana. Nani anayemuonya mwenzie? Yule kiongozi. Kuna tabia Mungu atakuwa anamfunulia, anaziona kwa watu, watoto wale watoto wa Mungu, anazungumza. Na kwenye kuonya sio lazima aseme fulani wewe una dhambi hii. Anapokuwa anasema hivi uzinzi ni dhambi, na wewe umeonywa hapo na uzinzi wako. Uongo ni dhambi, na wewe umeongo umeingia. Kwa mtumishi akiwa anafundisha unatakiwa.
Hoji kwenye haya yote yanayofundishwa, cha kwangu mimi ni kipi? Mimi nina kiburi, basi na mimi nimeonyeka. Amen. Amen. Na vitu vingine vya kufanana na hivyo. Sio lazima tutaje kila uovu. Inawezekana wewe kauovu kako kadogo tu, labda humtendei haki mumeo, haumpi haki yake mumeo. Kwa hiyo naweza nikasema hapa sifundishi tu kitu kwa sababu labda sijafunuliwa au labda vyovyote vile. Sasa nikisema hivi, kila mtu afanye wajibu wake sawa sawa na yalivyo mapenzi ya Mungu. Usiishie tu kuanzia hapa kanisani, rudi nyumbani. Je, wajibu wako mumeo unafanya? Usafi unafanya? Wewe umekaa kwenye nyumba ya kupanga, usafi zamu yako ikifika unafanya? Kwa hiyo unajikuta kwamba neno la Mungu linakufungua kwa ukubwa zaidi, si ndio? Usijiwekee tu mipaka kwamba neno la Mungu mpaka mtumishi aseme pokea magari, pokea uponyaji. Hata mambo mengine madogo ya kawaida, rudi kwenye familia yako, piga picha, mimi nimefiti vigezo. Amen. Kwa kwenye kuonyana. Kwa lengo la kwanza la kukusanyika ni kufanyeje? Ni kuonyana. Kuanzia sasa hivi nikisikia unaonya usisikie vibaya. Fulani akisimama tu ataonya. Ameonya kwa sababu ameona tabia fulani si nzuri. Mtu mimi siwezi kuja hapa anaona kila kitu kimekaa vizuri afu kaanza kuonya. Hamwabudu Mungu katika roho na kweli. Jamani, watu wanaabudu Mungu mpaka wanagaragara chini. Wanataka wamwabuduje Mungu? Si ndio? Lakini ukiona mtumishi anasema jamani, hamwabudu Mungu katika roho na kweli. Ameona. Nilikuwa nasikia mtu mmoja akasema jamani, kweli serious, maana yake ameona hakuna nini? Serious. Si ndio? Mbona shughuli zenu mnafanya kwa bidii? Maana yake ameona kuna kwenye mambo ya Mungu hatuna bidii. Mwingine anayesimama naye hivyo hivyo. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kuna tabia zinaonekana hapo lazima zirekebishwe. Cha kwanza kufanyaje? Kuonywa.